Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Naam, hii ni Pwani Habari na habari tulionayo ni habari ya kufurahisha ambapo Waziri wa Afya visiwani Zanzibar Ahmed Nassor Mazrui ametoa ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na akawang'ata masikio ya kazi ambao wanafanya kazi kimazoea, kuacha mtindo huo, kuonesha uzalendo, umoja na mshikamano ili wananchi wa Zanzibar waweze kupata huduma muhimu za kiafya kupitia kwao. Watakaposhindwa na wakishindwa ndani ya miezi miwili, basi waache kazi hiyo. Zaidi, huyu hapa Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ahmed Nassor Mazrui akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa hospitali ya wilaya ya Chake Chake.
Tunakushukuru sana sana kwa mwongozo wako madhubuti, tukaweza kusimamisha majengo 11 kwa muda wa miezi 7 tu. Hizi ni juhudi za makusudi ambazo umezianzisha we mwenyewe. Mheshimiwa Rais, utakumbuka siku ulifanya utembezi katika hospitali zetu za cottage, ukaniambia, Mheshimiwa Waziri, kweli sisi tunakuhudumia wananchi kwa vijumba hivi? Nikaambia kweli ni vidogo sana na wananchi wengi sana. Hospitali hii ya vitongoji nilikuja nikajenga mie katika mwaka 83 hapa. Palikuwa na contractor alijenga akafanya magendo yake ikavunjika, nikaja nikaivunja nikajenga tena. Ilikusudiwa watu 50 kwa kutwa, sasa hivi wanaingia watu 350 kwa kutwa. Kwa kweli swali ndogo na haikidhi haja. Mheshimiwa Rais ametaka kuona kwamba vituo vyote vinakarabatiwa, viko vizuri, vifaa vimejazwa katika hospitali yote, na tunakwenda kwa ngazi. Tunaanza ngazi ya chini kabisa, tunakwenda ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mpaka tufika katika ngazi ya rufaa. Hii ndio mwongozo ambao amekuja nao Mheshimiwa Rais, na mimi nataka nimpongeze sana sana kwa mwongozo huu na tunaofuata, na alhamdulillah Mungu atakabali dua yetu. Muda mchache sasa hivi majengo yamemalizika, na tunaamini kwamba ifikapo Januari tutafunga majengo haya kwa shangwe kubwa na mafanikio makubwa inshallah.
I love you.
I love you too. Tunakuelewa fika unataka Zanzibar uipeleke wapi. Kwa hivyo naomba kuwanasihi wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Rais haridhiki na utendaji wetu, ni lazima tubadilike. Majengo yatakuwa mapya, vifaa vipya vyote vitakamilika na madawa yatapatikana ya kutosha inshallah. Lakini suala la wafanyakazi kuwajibika, lazima tubadilike, mindset zibadilike. Kwa hivyo naomba niwaambie wafanyakazi wa Wizara ya Afya, tubadilike, tuchape kazi, tuwahudumie wananchi wetu. Hospitali hizi sio za kawaida, zitakuwa ni smart hospitals. Smart hospitals zinakuwa zina mifumo hizi. Akiingia mtu ndani anaonekana, asifikie haonekani. Ukiwa kwenye geti unaenda katika hospitali utaonekana mpaka unachokifanya. Habari ya hospitali hapa, waziri ofisini kwake anajua leo wagonjwa wangapi wameingia hapa, wangapi wamepasuliwa, watu wangapi wamezaliwa, bila kumuuliza mtu. Ofisini kwake anaonyesha, anajua ripoti ya kila hospitali na kila mgonjwa. Hizo ndio smart hospitals. Hasa nawaambia vijana wetu wa IT Wizara ya Afya, mjitathmini, kama kazi hamuwezi muiwache. Maana vijana wa IT Wizara ya Afya wamekaa kama wapishi wa lami, waingia huku wakitoka huku wakaenda kule. Hatutaki ubabaishaji. Kitengo cha IT Wizara ya Afya mjitathmini, miezi miwili hamwezi kufanya kazi, muache kazi.
Anayesema mshahara mdogo akatafute mkubwa, mdogo wako anataka, lakini lazima wafanyakazi tubadilike. Wizara ya Afya lazima kipindi cha miezi miwili iwe inafanya kazi kwa e-office. E-office ifanye kazi within 2 months. Hatukuweza, mimi, naibu waziri, katibu mkuu, wakurugenzi, tujiuzuru tu kwa sababu tumeshindwa kazi. Hatuwezi kuja kufanya management ya majengo haya na haya yanayokuja makubwa kuliko haya ikiwa sisi hatukubadilika. Mheshimiwa Rais ana nia njema, miongozo yake ndio hiyo nakwambieni. Kwa hivyo tubadilike, tufanye kazi, Wazanzibari waone kwamba mabadiliko makubwa yanapatikana, hasa katika masuala ya afya. Afya, afya. Wananchi wakiwa na afya njema, tutaweza kuwa na taifa lenye nguvu na uchumi utakuwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tutafanya kazi bega kwa bega na watu wote, tutafanya kazi pamoja ili tufanikishe malengo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana, na waomba vijana mpo? Vijana mpo? Basi fuatani na mie. Fuatani na nani? Na mie. Sawa sawa? Mko tayari? Tuna imani na Dr. Shein, tuna imani na Dr. Hussein, tuna imani kweli, kweli, kweli. Asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Rais.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.